Cha kwanza, tuna ule usafi wetu wa kila mwezi, mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, kila mtu kwenye kata yake hakikisha unafanyika. Tumekuwa tunaweka kama formality, unafanyika lakini haufanyiki. Watu wanafunga maduka tu lakini usafi haufanyiki. Sasa ukafanyike, ili tuepukane na hizo changamoto ambazo tumezisikia. Si nimeeleka vizuri? Lakini tukadhibiti kutupa taka ovyo. Kuna utupaji wa taka ovyo kwenye mitaro, kwenye njia. Juzi hapa nilitoa maelekezo maeneo hapa ya Milan. Kuna uchafu mwingi ulikuwa umezagaa. Ni lazima tushirikiane. Wakipata wananchi wa kata ya Sabasaba ni rahisi kuambukiza kwenye kata ya Kinyamanyoli, au uongo? Kwa wote tuwe na timu moja kuhakikisha tunadhibiti. Lakini jambo jingine, kuna wananchi wanajisaidia vichochoroni, hawana vyoo. Kuna baadhi ya nyumba tumeshazitambua na nyie zipo, au uongo? Hakuna nyumba ambayo hazina vyoo kwenu? Sasa kama zipo tukazitambua na tutoe maelekezo. Kwa sababu viongozi tupo siku zote na tupo na endelea kufanya kazi na watu. Tutashangaa sana diwani yupo, mtendaji wa kata yupo na kuna nyumba hazina vyoo. Leo wataalamu wameanza kufunga maeneo ya biashara kwenye mafremu. Mtu ana fremu 10 hakuna choo. Na watu wanafanya biashara. Kibaya zaidi kuna fremu zingine zinauza vilevi. Hakuna choo. Mtu akishakunywa kilevi anafanyaje? Anahitaji kujisaidia. Anaenda wapi? Kuna mamalishe wako humu hawajakaguliwa na mabwana afya na bibi afya. Tumeelekeza waende kakaguliwa na nyinyi mkasimamia, ili tupunguze mlipuko wa magonjwa. Twende tukasimamie. Kila anayefanya biashara ya chakula pawepo na sehemu ya choo. Anayefanya biashara ya vilevi pawepo na sehemu ya choo. Sio inaeleweka vizuri? Au naongea peke yangu? Kwa hiyo twende tukadhibiti. Sasa hivi hawa watumishi wetu wanaposimamia ukusanyaji wa taka wanakutana na mifuko ina kinyesi. Wanakutana na chupa za maji zina mkojo. Maana yake nini? Maana kuna familia hapo haina choo. Hasa ni hatari kwetu sisi ambao tuko kwenye hayo maeneo. Ikiwa ni pamoja na wewe mtendaji wa eneo husika. Nendeni mkasimamie tusikute hiyo kitu. Leo tulikuwa tunakagua maeneo ya madampo. Kuna madampo nimeshatoa maelekezo yasiendelee kuwepo. Ikiwa ni mojawapo hilo la sehemu gani? Lonsoti. Lile dampo kwa chini tu kuna mto. Na yenyewe liko kwa juu, mwinuko umekaa hivi. Maana yake ni mvua zikinyesha maji yote yanaenda wapi? Kwenye chanzo cha maji. Alafu ule mto unatumika na watu wengi upande wa chini. Hatuwezi kudhibiti ugonjwa kwa design hiyo. Kwa wale waliokuwa wameazimia pale wafunge lile dampo, watafute sehemu maalum ya kukusanyia. Lakini pia kila kata mlitakiwa kuwa na collection point, si ndio? Si ndio? Sasa nawaagize tena madiwani. Mimi nitapita diwani yote au kata yote. Nakwambia mkanionyeshe collection point ya uchafu. As from today nitakuwa nafanya ziara zangu na kupigia tu diwani, naomba nionyeshe sehemu unayoweka takataka, collection point. Kwa hiyo nikifika kwako Msukuma nitakwambia unionyeshe. Nikifika kwako Sabasaba nitakwambia unionyeshe. Na tukute kule wananchi wanaweka takataka pale, ili halmashauri iweze kuzoa kwenye haya maeneo. Nimeeleka vizuri? Haya ni maagizo, hayana kujadili. Kila siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi nimeshaelekeza. Na Jumamosi hii mimi na kamati ya usalama tutaanza. Tutachagua eneo ni wapi tukaanzie usafi, kuonyesha mfano. Na mnapofanya wenye maduka wafunge, bodaboda wasimame, mfanye usafi kwa ule muda ambao mmekubaliana. Nimeeleka vizuri? Sasa naweza nikashtukiza nikaja kwenye kata yako. Tutafanya kikata. Naweza nikaja kwenye kata yako asubuhi nikafika, kwa sababu muda si unajulikana. Ni saa ngapi hadi saa ngapi?
Saa 1 mpaka saa 4.
Saa 1 mpaka saa 4. Sitakuelewa diwani, nimefika kwako usafi ufanyike. Sitakuelewa. Na kwenye hili hatutafumbiana macho, niwaombe waheshimiwa madiwani kabisa na watendaji wa kata, ndio maana nimewaita maksudi. Tutatumia force times distance ili work done ifanyike. Sasa sisi ikakukuta kwako kwenye kata yako. Naeleweka vizuri hapo eh? Kuna sehemu maji yanatiririka machafu, hayaja controlled.
Aidha kwenye majumba au kwenye sehemu za biashara. Twendeni tukadhibiti. Tukikuta kwenye mtaa wako, mimi nitakuita diwani, nitakusimamia wewe mwenyewe, mimi mwenyewe nitakusimamia udhibiti utiririkaji wa maji machafu kutoka kwenye majumba yetu na maeneo ya biashara. Na mtendaji, sitaita mwananchi. Jamani, tumeelewana vizuri? Ehe. Kaya nyingi hazina vyoo. Niwaombe, kila diwani unajua kata yako inapoishia, na kila mtendaji wa kata unajua kata yako inapoishia, lakini mna watendaji wa kwenye mitaa na wenye viti wa serikali za mitaa. Tambueni nyumba ambazo hazina vyoo. Toeni maelekezo sasa hivi, sio kwamba DC amesema. Nenda katoe maelekezo wawe na vyoo. Ikiwezekana fungieni kwa kutumia wataalamu wa afya kama ambavyo wameshaanza. Sio, nimeeleweka vizuri? Hili jambo ni serious, watu tumeitana. Lakini tukasimamie kuvilinda vyanzo vya maji. Nimeambiwa kuna mto, Mheshimiwa diwani wa Kenyamanyori, mto gani unaitwa? Kaa tu.
Mto unatoka Nyanzumo mpaka Kibaga.
Una uchafu wa kutosha, kuna watu wa madini wanamwaga takataka kule, wengine wanachenjulia kwenye mto. Alafu mto huo watu wanatumia kwa chini. Imekaa sawa? Haijakaa sawa. Kiafya haiko sawa. Twende tukadhibiti. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna faini ambazo zitatumika kwa mujibu wa sheria. Hiyo hatutamfumbia mtu macho. Atakayepatikana faini hazitapungua shilingi 200,000. Na naomba waheshimiwa madiwani mkaisimamie hiyo. Tuwaambie watu wetu tunaowaongoza, wapiga kura wetu, kwamba likikukuta hilo baba ni la kwako. Baada ya kutambua mwambie. Sasa mimi nimetega watu wangu, nitakuwa napita ninavyojua mwenyewe. Lakini pia faini hizo zitaenda mpaka milioni 1 kulingana na ukubwa wa tatizo. Itawahusu ikiwa na ambao hawana vyoo.